Je, wanaume wa kuoa kwa kizazi hiki hapa hawapo au ni fikira tu za wanawake?
Wanaume wa kuoa wapo. Moja ya sababu kuu ni wanawake wenyewe kujirahisisha, wanapatikana kirahisi sana kuliko hata karanga.
Kwamba wanaume wa kuoa wapo na wanawake wa kuoa wapo, ila kuna matatizo madogo madogo ambayo wanashindwa kuyasimamia hawa watu.
Na kama mimi nimeshaoa zaidi ya mara 3 na kuacha, naoa naacha, naoa naacha kutokana na changamoto. Ina maana maadili ndio yamepelekea hii changamoto. Wanawake au wanaume wote malezi sasa hivi hatuna.
Wanawake siku hizi wamekuwa bei rahisi sana. Yaani mtu ukishamuomba namba, yani mwenyewe ashaelewa nini kinachofuata.
Ni siku nyingine tena nikiwa kama mtetezi wa wanaume Avi niko hewani. Siku ya leo nimeamua kuja kwenye kijiwe cha madereva bajaji, washikaji zangu kabisa, afu ni wanaume wa shoka, ni wanaume wa nguvu. Hivyo basi mada yetu kuu ya siku ya leo inauliza, je, wanaume wa kuoa hawapo kwa kizazi hiki hapa? Kwa sababu imekuwa ni malalamiko mengi sana kwa wanawake. Unasikia, bwana we, sasa hivi nani anaoa? Sasa hivi hakuna wanaume wa kuoa. Nataka niongee na wanaume. Je, wanaume wa kuoa kwa kizazi hiki hapa hawapo au ni fikira tu za wanawake? Jamani, karibuni sana kwenye kipindi changu kizuri na kipindi pendwa kabisa cha kumtetea mwanaume. Mwanaume ni nani? Ndio ilikuwa mada yetu ya wiki iliyopita, tukaja mada kibao, lakini leo mada yetu kubwa ni kwamba je, ni kweli wanaume wa kuoa hawapo? Hilo ni swali kila mmoja anajiuliza. Dada unayenitizama, mama uliyezaa mtoto wa kike, na hilo pia inaweza kuwa ni wazo lako linakusumbua siku nyingi. Je, mtoto wangu ataolewa na nani? Sasa leo tutapata majibu mazuri kabisa kutoka kwa baadhi ya wanaume. Jamani, habari zenu?
Salama, habari za leo?
Mambo vipi?
Safi safi.
Mada yangu kama mlivyoisikia, je, ni kweli wanaume wa kuoa wapo?
Wanaume wa kuoa, kwanza nijitambulishe kwanza, naitwa Rashidi Athmani almaarufu Ustadhi. Wanaume wa kuoa wapo na wanawake wa kuolewa pia wapo, ila baadhi hawako tayari kuoa na pia baadhi hawako tayari kuolewa. Wengine wamejaribu kuingia kwenye ndoa wakakumbana na changamoto wakaamua kuacha na hawatamani kurudia tena. Na sababu moja ya sababu kubwa, wengine wanasema kama napata maziwa, napata nyama, nahangaika na majani ya nini ya kumlisha ng'ombe wakati nyama zipo, maziwa yapo. Kwa hiyo moja ya sababu kuu inayopelekea wanaume wasioe au vijana wasiingie katika ndoa, moja ya sababu kuu ni wanawake wenyewe kujirahisisha, wanapatikana kirahisi sana kuliko hata karanga. Ndio maana wanaume wengi wao hawataki kuoa.
Yeah, bila shaka amesikiliza kwamba mwanaume anasema wanaume wa kuoa wapo na inawezekana wasiwepo, na wanawake pia wamekuwa changamoto kwamba wanawake wamekuwa wamejirahisisha sana kiasi kwamba hata wanaume wanaona kwa nini nioe? Sijui tunaelewana. Sasa hiyo tunaenda tukuulize swali. Kwa nini unasema wanawake wamekuwa kama karanga? Una sababu gani za kusema hivyo?
Sababu nazo kulingana na mimi naishi katika jamii. Jamii iliyonizunguka, naangalia jinsi watoto wa kike walivyo sasa hivi. Mtoto wa kike imekuwa sasa hivi ni tofauti na miaka iliyopita. Sasa hivi mtoto wa kike ukishaomba namba ya simu tayari anakuwa ameshajua hii namba ya simu ni nini. Kwa hiyo vijana wanaona mimi hapa nikiomba namba ya simu tu tayari nimepata mzigo. Sasa kama ameshachoshwa anatafuta mwanamke wa kuoa nini? Kwa sababu kuoa, kishaoa hilo ni jukumu. Maana yake unapotoka lazima uache hela, anapouma lazima uhudumie, anapo huduma zote za kibinadamu inatakiwa uziafford wewe. Ila kama ni wa kukutana wa kupigiana simu tu, maana yake ni kama utampa 2000, 5000, 10,000 au pesa yoyote ya siku hiyo, malipo ni siku ya kazi. Ikitoka hapo kila mmoja anajua lake. Kwa hiyo wanaume ambao hawana hofu ya Mungu, wao wamekimbilia tu kwamba mimi nikimtaka mwanamke nitamuita one time, nitapiga afu imeisha.
Naomba nikuulize swali. Umesema kwamba wanawake wa sasa hivi wanajirahisisha sana, ukimpigia simu anakuja. Je, wewe hapo ulipo una mke, umeoa?
Mimi ndio nina mke, nimeoa na nina watoto.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Katika wale watoto wanne una wa kike?
Mtoto wa kike naye.
Yes. Ndugu watazamaji, mada yangu kubwa, je, wanaume wa kuoa hawapo au wapo? Tunaendelea kuwauliza mwanaume mwingine. Karibu kaka.
Lengo langu na madhumuni na hoja yangu kubwa kabisa ni kuhusu kutetea wanaume. Sasa nataka nikuulize bwana kwamba je, ni kweli kabisa kwamba watu wana misemo mingi kwamba sasa hivi wanaume wa kuoa hakuna? Je, wewe unalionaje hili? Ni kweli kabisa kwamba wanaume wa kuoa sasa hivi hakuna?
Kwa jina mimi naitwa Santos Mkundi almaarufu Masharubu. Masharubu. Samahani kidogo. Kwamba wanaume wa kuoa wapo na wanawake wa kuoa wapo, ila kuna matatizo madogo madogo ambayo wanashindwa kuyasimamia hawa watu, ndio maana wanashindwa kupata kuoana. Matatizo menyewe kama hivi, wanashindwa kusimamia misingi katika vitabu vyetu vya kidini ambavyo vinataka wasimame katika njia iliyonyoka na sahihi, na hapo ndio watapata kukaa katika mstari wa kwenda kuolewa wakiwa wako sahihi zaidi.
Yeah. Mtu wangu wa pili, mwanaume wa nguvu kabisa, anasema kwamba sio kweli kwamba wanaume wa kuoa hawapo, ila anachokisema yeye ni kwamba wanaume wa kuoa wapo, tena wapo sana, tuna wanawake wa kuolewa wapo. Kwa nini nimeamua kuongelea mada hii ya leo? Nimeamua kuongelea mada hii ya leo kwa misemo mingi inayosemwa na wanawake kwamba wanaume hakuna. Mimi ninachokiamini nikiwa kama mtetezi wa wanaume, wanaume wa kuoa wapo, tena wapo wengi sana, ila tu changamoto imekuwa kwamba unapompata mwanaume ndio kama ile unajirahisisha kupigiwa simu unakuja tu haraka haraka. Hiyo pia tumeiona, yani katika maongezi niliyoyasema kwa mwanaume wa kwanza imekuwa ni changamoto. Kwa nini upigiwe tu na mwanaume simu? Imekuwa ni tofauti na enzi hizo za tunakuwa sisi, mwanaume alikuwa anamhangaikia sana mwanamke. Umenielewa? Tofauti sasa hivi ni kwamba ukimpigia tu mwanamke akikupa simu, akikupigia tu anakuja. Nini maoni yako kwa wanawake? Nini maoni yako kwa wanaume?
Mimi maoni yangu nadhani hata kuna vitabu vya Mungu vinasema kwamba ukae katika neno lake na umjue yeye, na kwa kumjua yeye utapata uwezo mkubwa wa kurudi katika njia iliyo sahihi na kupata kuolewa katika njia iliyokuwa sahihi zaidi. Hayo ndio maoni yangu nayaona hapa.
Una familia?
Sahihi kabisa. Mimi na familia ya watoto watatu na mke mmoja.
Hongera sana. Yeah. Tunaenda kwa baba mmoja anaitwa Ustazi. Mimi hupenda sana kumuita Ustazi. Ustazi, karibu sana. Unaweza kujitambulisha kwa jina tukaendelea na mada yetu. Mada yetu inasema ni kwamba je, wanaume wa kuoa hawapo au ni kweli wanawake wanavyosema kwamba wanaume wa kuoa hakuna au wapo?
Kama alivyotangulia, kwanza naitwa Ramadhani Athmani, ni mfanyakazi wa feri hapa, dereva bajaji. Kama alivyotangulia wenzangu kuzungumza kwamba kila sehemu pande zote zipo, yaani mwanaume wa kuoa yupo na wanawake wa kuolewa wapo, isipokuwa inakuja changamoto kama vile walivyosema kwamba changamoto zipo nyingi. Unaweza kumchukua, unaamini kwamba tutafanya maisha pamoja yawe mazuri, lakini baadaye unamfikisha ndani, yeye anakuwa anataka kuwa yeye ndo mwanaume, kila kitu anataka pange yeye, hela ya kula unaacha wewe. Cha ajabu ukifika nani chakula chenyewe hakijapikwa. Kwa hiyo mwanaume anapoona hali ile anaamua anakuwa anakula mitaani, anakula mitaani, saa nyingine anaacha kuacha hata matumizi yenyewe. Kwa hiyo changamoto ndo hizo. Mara ya mwisho anaamua huyu mwanamke naona haeleweki, anatafuta na mambo mengine anaachana naye. Ndio maana hata ndoa zenyewe kudumu imekuwa changamoto sana. Unamkuta kijana kama mimi nimeshaoa zaidi ya mara 3 na kuacha, naoa naacha, naoa naacha kutokana na changamoto. Ina maana maadili ndio yamepelekea hii changamoto. Wanawake au wanaume wote malezi sasa hivi hatuna. Yaani ukiacha watu waliozaliwa kuanzia 90 kushuka nyuma kidogo maadili yalikuwa mazuri, lakini kuanzia 95 kwenda mbele kuja hivi 2000 huku maadili ni mabovu sana. Ndio maana ndoa zimekuwa changamoto kubwa. Unamuoa kabisa, unatoa pesa yako, unawaandaa ndugu zako, naenda kuoa, jamani, wanachanga michango kama ndugu zetu wa Kristo wanaweka na kima labda 70,000, kwenye kadi wanaweka 70,000 laki, afu anakuja vitu anavyofanya tofauti kabisa na ulivyozania. Kwa hiyo unajikuta sasa faida ya ndoa ni nini?
Yeah. Ndugu yangu Ustazi ananiambia kwamba ni kweli kabisa wanaume wa kuoa wapo, ila tu wanawake wamekuwa na mambo mengi tofauti na zamani.
Wanawake wamekuwa na mambo mengi kwa sababu gani? Unakuta mwanamke unaishi naye kwenye nyumba, unamuoa unaishi naye ndani, alafu mwisho wa siku anakuwa ndivyo sivyo. Mimi kama mimi nikiwa kama mtetezi wa wanaume nimechukua maoni kwa watu tofauti tofauti. Kabla sijaja mbele yenu wasikilizaji na watazamaji, ni kwamba wanaume wengi walikuwa wanalalamika, wanasema dada Avi, au Avi mtetezi wa wanaume, ni kwamba unakutana na binti, ukishakutana na huyo binti ndugu yangu, siku ya kwanza ya pili anaanza mizinga. Wanaume wengi sasa hivi hawataki mizinga. Unakuta mizinga gani nasemea? Kwamba unampata dada leo, unaongea naye vizuri, siku ya pili ya tatu anakuambia baba anaumwa. Muda huo huo anakuambia mjomba wangu kafariki. Muda huo huo anakuambia kodi imefika. Muda huo huo anakuambia yeye ana tatizo, anapeleka hospitali. Sasa hiyo inakuwa ni mzigo sana kwa wanaume. Hivyo basi nikiwa kama mtetezi wa wanaume, nachotaka niseme tu kwa wanawake mnaonisikiliza, wanaume wa kuoa mimi nachokiamini wapo, tena wapo wengi sana tu. Ila unapompata mwanaume usianze mizinga ikawa mingi. Wanaume wa sasa hivi wengi hawataki mizinga. Alafu kama ninavyotaka nikueleze ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba unapopata ukiwa binti, unapopata mwanaume kwanza unatakiwa ujistiri. Mwanaume anataka mwanamke anayejistiri. Mwanaume hataki mizinga, mwanaume hataki matatizo. Tunaendelea kuwapa burudani na maneno mazuri kabisa. Mimi huwa naita burudani kwa sababu gani? Ni maneno mazuri ya kujenga, ya kuelimisha jamii. Hivyo basi niko kwa kijana mmoja hapa. Kaka sogea kidogo. Kaka sogea kaka. Wewe ndio unatakiwa uoe. Kama hujaoa unatakiwa uoe. Na ustazi, ustazi, ustazi sogea. Tunaendelea. Jamani, kipindi chetu kinaendelea kama kawaida. Nipo na wanaume wa kutosha kabisa, tena wanaume wa nguvu sana. Stendi hapa ya mabasi. Wanahusika tu na kusafirisha abiria, wana bajaji zao hapo, wanapeleka abiria sehemu mbalimbali. Hivyo basi kaka, utajitambulisha kwa majina, alafu mada yetu bila shaka umeisikiliza. Kweli wanaume wa kuoa hawapo?
Kwa jina naitwa Daudi Gola. Wanawake wa kuolewa wapo na wanaume pia wa kuoa tupo, lakini kuna changamoto hasa haswa sisi ambao tunaishi kama mitaa maeneo ya mjini mjini huko Dar es Salaam. Unakuta vijana ambao labda tunaishi katika mazingira kama haya, mpaka na kufikia stage ya kuoa, labda ushawishiwe na wazazi wako kutoka waliokuwa vijijini huko, bwana, mtoto wetu kipindi hiki tunahitaji uoe. Lakini kwa sisi ambao tupo huku wenyewe, yani tunajiona kama muda bado. Sasa sisi tunapojiona muda bado, wazazi wetu wao wenyewe wakituangalia sema, ah, bwana huyu tumemlea kipindi hiki kwa umri wake alofika tayari ushafika umri wa kuoa. Lakini sasa hao wanawake wenyewe wa kuoa huku mjini, kama alivyotangulia kusema shehe mwanzo, wanawake siku hizi wamekuwa bei rahisi sana. Yani mtu ukishamuomba namba, yani mwenyewe ashaelewa nini kinachofuata. Yani tayari hapo mnakuwa mshamalizana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.